Kipaji chako mtaji wako. Super Zanzibar Entertainment imeandaa Kizungumkuti Comedy kwa lengo la kukuza vipaji vya wasanii na kujikwamua kimaisha. Amesema hayo mkurugenzi mkuu Yasin Hamis Suleiman katika ukumbi wa Marumaru Hotel mjini Unguja.
Sawa sawa. Leo tupo Marumaru hapa ambapo tumefanya ile press conference na nyinyi wanahabari, ambapo tumeenda kuilaunch ama tumeenda kuitangaza hii platform yetu ya Kizunguzungu Stand Up Comedy ambayo itaenda kutoa nafasi kwa wasanii ambao tulikuwa tunawaona kwenye comedy zao tu ambazo wanafanya just maigizo, lakini baadaye wao wenyewe tumewaandalia mazingira ya kwenda kufanya kwenye stage. Ndio maana tumeita ile stand up comedy. So Kizunguzungu imekuja kuvumbua niseme vipaji vya wasanii. So ndio maana tumeileta hii ambayo tukio lenyewe linaenda kufanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2024, Septemba hiyo, ambapo tukio litaenda kufanyika pale Abla Beach, na tiketi tayari tushazitangazia, ambapo tiketi zipo za regular, VIP na VVIP zinapatikana kwa hali yoyote. So hii platform imekuja ni ya nyumbani nyumbani yani. So mcheza kwao hutunzwa, so tunatarajia watu wazidi kututunza na waje waungane na sisi. Kikubwa tumetoa ile talent ambayo ilikuwa inafanya kwenye TikTok, Instagram na YouTube, tumeileta kwenye stage. Stage lina heshima yake ukiwa kama msanii, especially ukiwa unaanza kulizoea au ndo kwa mara ya kwanza. Mimi nahisi hilo pia litakuwa jambo kubwa sana kwa wasanii ambao tumewaandaa kwenda kuwapeleka kwenye stage kwa mara ya kwanza kufanya performance zile za stand up comedy. Sasa tumeona tunaweza, na especially Zanzibar tuna talent. Yani hii ndio inaonyesha kama leo wenyewe tumetokezea, nyie waandishi wa habari ni wenzetu, Wazanzibar wenzetu, lakini mnafanya habari na mnafanya same thing na wenzetu wanachokifanya. So hii ilituamsha sisi tu, kwa sababu tulianza na TikTok, tukaja tukafanya movie, tumetoa movie moja ambayo inaitwa The Love Therapist ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni gumzo, movie yenye quality ya kipekee, watu wameandaa kule picha nzuri, lakini tukasema sasa tuna haja ya kuleta kitu kingine ambacho kimemiss katika upande mwingine, ndio hii stand up comedy. So sisi wenyewe tukakaa tukaifikiria, tukasema tuache sasa kufanya kwenye simu, hatuache yani tuongeze kitu, ni kuwa sasa tuipeleke hichi kitu kwenye stage, tufanye performance, watu wa enjoy, watuone live, kwa sababu kitu ambacho hamkijui, watu wanapenda sana kutuona live na wengi wana wish wakutane na sisi. So hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 Septemba 2024 tutaonekana live pale, tutatoa performance ya kipekee, watu tutaenjoy na sisi tutacheka, tutacheza.
Haya, tumeona sanaa Zanzibar, yani wasanii ambao mnawachukua nyinyi ni wale ambao wameshazoea kwenye mitandao na zao zinajulikana sana, lakini vipi nje kuna vipaji vikubwa sana kushinda hivi ambavyo vinachukua na wanaweza. Je, hawa mliwapangaje?
Sawa. Asante kwa swali. Sisi hilo tunalifanyia kazi. Yaani sisi tunaangalia nani huyu ana uwezo gani, huyu ana kitu gani. Kwa sababu unajua chochote lazima uinvest, right? Eh? Hata umefika hapo kwa sababu ya investment yako mwenyewe kwanza na wengine ambao wanaona huyu kwa uwezo wake inabidi tumpe kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu ambacho mtu una invest unahitaji pia na mrejesho pia ukurejeshe. Talent ziko nyingi kama ulivyosema, na sisi tunashajihisha zitokee management nyingine kama sisi ambao waandae kitu kingine, si ndio? Tutazidi kujigawa alafu na mambo yatakuwa mingi, so risk zitazidi kuongezeka. So kwa talent ambazo zipo still tunaangalia talent nyingine, tunatafuta nafasi nyingine. Kuna watu wana uwezo, sisi tunataka mpaka waandishi wa habari. Yaani hapa kuna mpaka media ambayo ipo chini ya carpet ambayo inakuja kwa sababu ya branding zetu na watu ambao mnawaona. So kwa kuangalia hilo tunazidi kutanua wigo, na kwa kuahidi tu still nikiwa mzima mimi kama CEO tutarajie makubwa na ya kipekee ambayo mengine hata hayajawahi kufanyika kwa Zanzibar. Tutakuwa na mwendelezo ambaye mtu yote anaweza kuingia katikati ndani yake yoyote, yani sisi tunafanya kwa yoyote. Na sisi ni watu ambao tunavunja rekodi. Sometimes mpaka tunavunja rekodi ambayo tumezitengeneza sisi wenyewe. Kwa hii series tutegemee makubwa, watu wakae mkao wa kula na wa kuenjoy. Wengi wamekuwa wanatuma maoni, hizi TikTok zetu ni fupi. Yaani ukiingia kwenye page zetu, mashallah Mungu atuzidishie, ni kuwa tukituma clip watu hawashibi. Tulikuwa tunatuma clip ya dakika 1 kama na sekunde kitu, watu wakasema fupi. Tukaongeza dakika 2 na sekunde kitu, watu wanasema fupi. Tunaweka dakika 4, lakini pia imekuwa ni fupi. Kwa hiyo tunaamua kuwapeleka kwenye YouTube. Huwezi amini sisi tunaweza kutuma hata clip ya dakika 5 mfano. Before 1 hour tushapiga 10K. Ya ishaenda viral tayari, yani hivyo.
Masaa mawili viral viral. So nahisi kwa sisi pia kwa Zanzibar watu ambao tunafanya hizi content za aina hii tunaweza tukawa tunaongoza kwa watu ambao tunapata viewers nyingi kwa wakati mdogo. Kwa kuliona hili na kulizingatia, tumeamua kuwatengenezea series ambao wakienda kwenye YouTube wanapata kitu bora na cha kipekee.
Changamoto gani ambazo mnapitia mpaka sasa hivi, yani kwenye hawa vijana ambao mnawachukua kwenye sanaa, nini kinawasumbua au nini changamoto gani wanazopitia au
Changamoto ambayo okay.
Hatushaielewa changamoto.
Yeah, changamoto kawaida. Chochote ambacho nakifanya, chochote ambacho na invest, yani mimi huwa nasema kuwa tayari na chochote. Yani hata hii nyinyi mchukue, mimi pia ishanisomesha. Yani hata huyo mtu ambaye unamtegemea, wewe kuwa tayari naye kwa chochote. Lolote ambalo linaweza likatokea, wewe sema mimi niko nalo tayari. Kwa hiyo changamoto ni kitu cha kawaida. Na mimi nasihi sana vijana wenzetu, yani kuwa tayari. Wewe unamtegemea ambaye utaenda naye, kuna siku anakubwaga, alafu wewe uko peke yako, usilie. Wewe chukua kama ile ni changamoto yako ambayo inakufanya wewe utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuprove hilo, kuna mwanangu anaitwa Mpemba. Sisi tumepata changamoto juzi tu hapa. Kuna watu ambao tuliwategemea tuwe nao katika baadhi ya vitu na tumeinvest pesa, lakini yani mtu anakuja ushafanya kila kitu, alafu mwisho wa siku mtu anakugomea, alafu ushatumia hela. Kitu ambacho pia sisi tunapenda kukihifadhi ni mahusiano. Wewe ukija kwa ubaya, sisi tuna keep mahusiano ili baadaye hata kama unataka lako urudi tena, sisi tufanye kazi, sababu maisha ni mzunguko, right? So changamoto ni nyingi, lakini sisi tuko tayari na tushajiandaa kwa lolote. Tumemiliki Android ambayo sasa hivi tumekaa kwenye kamera, sasa hivi tunazungumzia Android ambazo tayari zishatuingizia pesa nyingi kupitia matangazo. Mfano mdogo, tumeona hata vijana ambao wanafanya wale wa makachu. Mheshimiwa Rais katoka huko ofisini Ikulu, mguu mosi mguu pili, mpaka kafika sehemu ya makachu pale kwenda kushuhudia watu wanachokifanya, lakini kaenda kuwapa motivation, kaenda kuambia vitu vingi ambavyo hawakutarajia. Kwa mimi ambacho naambia jamani, dunia imebadilika sasa hivi, kipaji ndo mtaji. Sisi tumeelewana. Unamwona mtu hata kama haelewi, unaona huyu bandaless somo, yani somo haliingii kama Mpemba. Mpemba hata msomeshe vipi haelewi. Ushanifahamu? Yeye kipaji chake kuigiza. Njoo. Yeye kipaji chake kuigiza. Chochote unachomwambia haelewi. Kwa hiyo yeye kipaji chake kuigiza. Kwa tukizingatia hili, hata sisi ni generation ambayo inaenda kuzaa kizazi ambacho kinachokuja. Tusiforce. Ushanifahamu? Mtoto mpe elimu ambayo anatarajia, au mpe ile ya kufahamu. Unaona ana talent, invest, kwa sababu pesa inarudi jamani. Msifanye hasara na talent. Yani hicho tu, yani hata wazazi wachukue hiyo, waweke kwenye pocket. Mtoto ana kitu, msupport. Mpe mipango kazi. Na ndio maana tunaandaa mameneja, au duniani kuna mameneja kwa ajili ya nini? Kutengeneza watu wawe bora na watengeneze hela. Ndio maana sasa hivi yoyote hapa akipita Messi hapa sote tunashangaa, eh? Kwa sababu dunia inamjua kwa sababu ya nini? Kipaji, right? Diamond hivyo hivyo, si ndio?
Upande wa wasanii wamewataka vijana wenye vipaji kujitokeza na kutokukata tamaa ili kuleta maendeleo katika sekta ya sanaa.
Hii event ambayo tumeitambulisha leo inakuja kwa ukubwa ambao watu wengi wanaweza wakashangaa kwa sababu ni kitu ambacho hakijategemewa yani. Na Zanzibar kwa mara ya kwanza tunaenda kukifanya sisi watu ambao tumeamua kuungana. Kwa hiyo watu wategemee mambo mengi kwa sababu ni event ambayo inaweza kuja kwa ukubwa ambao watu hawajautegemea yani. Kwa hiyo tunaomba support, watu support na jambo walichukulie kwa serious, watuungishe kiufupi kwa sababu sisi ndio watu wao. Kila siku Zanzibar tunaambiwa tupo nyuma, tupo nyuma. Kwa hiyo sisi tunakuja kuipeleka Zanzibar juu. Kwa hiyo watu muwe na moyo wa kutusapoti na muoneshe upendo na mulichukulie jambo kwa ukubwa. Ambavyo nchawanyisi haujaje? Nchawanyisi hapo. Kwa hiyo njoja hivyo jamani, tunakuja tujaleta jambo kwenu Zanzibar. Tunahitaji pige hatua kwa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapo ambayo chai imekwenda hujaje? Hona hoji.
Wito wako, yani wito wako kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye sanaa, nini unawashauri au nini unawaambia ambao wana vipaji?
Wito wangu kwa vijana ambao hawajaingia kwenye sanaa lakini vipaji wanavyo ni kwamba wajaribu waingie kwenye sanaa, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Leo unaweza ukawa hujatoka lakini baadaye ukatoka. Hakuna ambaye kaanza moja kwa moja akatoka. Wote ambao wamekuja walihaso, Wakapenya. Kwa hiyo kwa kijana yote ambaye ana uwezo wa kuigiza au uwezo mwingine, hata kama magic labda na vitu vingine, mtu asiogope, aoneshe uwezo, kwa sababu Zanzibar au Tanzania na dunia inaangalia kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo watu wasiogope, wajaribu, vijana tujaribu, tuzidi kujaribu kama sisi ambavyo tumeanza, na wao waanze hivyo hivyo, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu akupangia nini baadaye.
Na wito wako kwa wazee ambao bado wanashiriki sanaa, bado swala la kuigiza wakiwa wewe kama msanii?
Unajua kwa Zanzibar sanaa inachukuliwa ni kama uhuni, kutokana na kwamba unaweza ukafanya sanaa ukamkumbatia mwanamke labda, au mwanamke ukamkumbatia mwanamme. Kwa hiyo wazee ambao wanahisi mpaka sasa hivi kwamba sanaa ni uhuni, na washauri kwamba wawape uhuru vijana wao, kwa sababu kama sisi sote ambao tunafanya hili jambo tumepewa uhuru na wazee. Kwa hiyo wazee na washauri ama na waomba wawape nafasi vijana, kwa sababu talenti ukiibana mwisho inakuwa inakufa. Kwa hiyo watu wote ambao wazee wote ambao wana watoto wawape nafasi na wawaruhusu, wawape baraka zote, kwa sababu huwezi jua baadaye kijana anakuja kumsaidia vipi mzee kutokana na sanaa.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.